Baada ya mkutano mkuu maalum Dodoma, tumesafiri alfajiri haraka sana kuja Kisarawe kuendelea na kazi. Kama mnavyoona hapa, upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia, tumepokea wawekezaji kutoka kampuni ya Asaf kutoka Dubai, ambayo kama mlivyoona hivi karibuni tulisafisha eneo la Visegese ambayo inaitwa ni Industrial Park. Ni eneo ambalo lipo kwa ajili ya viwanda na ni eneo zuri ambalo kwenye lile eneo zinapita treni tatu: treni ya kati, treni ya Tazara na treni ya mwendo kasi, ndege ya chini ambayo imeletwa na serikali ya awamu ya sita. Basi tumepokea wazungu hapa, wameshatupiga mzigo, nikikutamkia hapo unaweza ukadondoka. Mambo yanaenda vizuri, baraka hizi baada ya kupata wagombea wa chama tawala, si sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Kama nilivyowaambia kwamba Kisarawe ni sehemu pekee fursa, kutoka mjini mpaka Kisarawe ni kilomita 26, kutoka airport kuja Kisarawe sehemu la viwanda ni kilomita 14, na mwendo kasi Mheshimiwa Rais amejenga mpaka Pugu. Mwendo kasi unapoishia kufika hapa ni kilomita 7. Ndio sehemu pekee ya uwekezaji. Naomba niwaalike watu wengine muje Kisarawe, mjenge hoteli, mjenge majumba, mwekeze viwanda kwa ajili ya maendeleo. Niwapongeze sana kwa kuchagua kwa Kisarawe. Naomba niwahakikishie Mr. Valentine, hapa Kisarawe ulinzi huko wa kutosha. Hapa hapa mtapata simenti, mtapata mchanga, mtapata kokoto, mtapata mawe. Lakini mkoa wa Pwani ndio mkoa pekee una viwanda vingi sana. Yaani wewe ukianza kujenga unapata hapa mabati, unapata vigae, unapata mbao, kila kitu hapa. Hadi maji sasa hivi tunaenda kuwapelekea. Na jana nimeongea na Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mambo yaende haraka haraka. Haya mambo yote unayapata katika serikali ya awamu ya sita. Lakini kwa upekee na kwa heshima kubwa nimpongeze Mheshimiwa mkurugenzi wetu mama yangu Beatrice Dominic kwa kazi kubwa na ambayo anaifanya. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Dasi Madam Sara, management ya utumishi, mambo yameenda vizuri. Lakini kwa upekee, kwa sababu haya mambo ni halmashauri, nimpongeze kakaangu kipenzi kabisa, mwenyekiti wa halmashauri ndugu yangu Kizwezwe, ambaye baada ya mkutano mkuu kupata wagombea wetu wazuri wenye sifa wenye viwango amekimbia kuja kuwekeza. Nikupongeze sana mzee Frank kwa mambo mazuri ya kutunza ardhi yako. Hii ndio faida sasa. Waliokuwa wanakuona oh, Kisarawe bwana huko ni pori, sasa hivi wewe ni bilionea miongoni mwa bilionea, na wilaya hii iko tayari kukupa ulinzi masaa 24. Usiwe na hofu, na mimi niwahakikishie naomba uambie wawekezaji wengine waje Kisarawe, lakini washukuru halmashauri ndugu yangu Mwampashi kwa maelekezo ya mkurugenzi na Madam Shania, amefanya kazi nzuri sana.